Kweli tunaona hata wakati Yesu anapewa mateso, wale wanawake walianza kulia, kuomboleza, kusikitika.
Mm. Mm.
Wakati huo wale wanaume wanasemaje? Auawe, asurubiwe, na damu yake itakuwa juu yetu na uzao wetu.
Asulubiwe. Mm. Mm.
Wanawake wanalia. Yesu anageuka anaambia, nyewe wanawake, jililieni ninyi na nafsi zenu.
Mm.
Yaani anawatia moyo kwamba msisubiri hao wababa watawaonea huruma. Simama kwa miguu yako, chapa kazi. Usisubiri kuamshwa, usisubiri kupewa nafasi. Umtii mume wako, kwa sababu sisi wanawake kazi kubwa tuliopewa ni utii.
Mm.
Lazima uende kwa unyenyekevu, zungumze na mumeo, nimeitwa.
Omba ruhusa.
Naomba kibali.
Mm.
Hai, baba atakupa.
Na akiruhusu kwa moyo wake wote utafanya kazi yako vizuri siku zote.
Ni kazi nzuri kwa amani mno, yani wala huwezi kuamini, na inakuwa na mbaraka mno.
Mm.
Unaweza ukaitwa, wanadamu nao wanataka uwatii kama wanavyotaka wao, na wanaweza wakakuita wakakuketisha, Mama Massawe, mtumishi wa Mungu ndio, hebu fanya hili.
Mm.
Lakini kama ukitaka kufanikiwa, kaa na Roho Mtakatifu, msikilize sana Roho Mtakatifu. Yeye atakuongoza, atakushauri, atakuelekeza, atakulinda pia.
Mm.
Na hata kuna mahali wanadamu watataka ufanye ya kibinadamu, utamtii Roho Mtakatifu kwa sababu yeye ndio kiongozi wako. Na ukiwa namna hiyo, ushindi ni lazima. Mimi nawaomba sana wanawake, tusimame tuifanye kazi ya Mungu, tunaweza.
Na kwa wale ambao wamekuwa wakiwakatisha wenzao tamaa.
Usikate tamaa. Unajua hakuna kitu, hata kazi hii ya kwenu sio kwamba mkatishwe tamaa, mnakatishwa tamaa, lakini songa mbele, angalia nani aliyekuita, nani unayemtumikia. Kama unamtumikia Mungu aliye hai, kaa hapo, tulia. Ukisikiliza wanadamu hautatumika. Songa mbele, angalia nani aliyeniita, nani ninayemtumikia. Na kazi ya Mungu haijaacha kuwa na upinzani tangu mwanzo.
Ili ufike. Mhm.
Ukisoma Mwanzo mpaka Ufunuo, hata Yesu mwenyewe alipingwa, pamoja na kwamba alikuwa ni mwana wa Mungu.
Mhm.
Kwa hiyo kazi ya Mungu ina upinzani mkubwa sana, na sidhani kama itaacha kuwa na upinzani. Kwa hiyo ni kujitia nguvu kwa Bwana, ni kusonga mbele. Biblia inasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Bwana, sio na wanadamu. Ukifanya kazi ya Mungu ukataka wanadamu wakukubali, wakupe kibali, utachelewa.
Mhm.
Fanya kazi ya Mungu kwa sababu Mungu amekubali.